Wauliza vijana wale wengine wasipotoshwe na wanasiasa wa kuwalipa pesa kidogo, ati waweke mapicha ya viongozi ati kwenye makaburi. Mimi nataka niwaambie hawa vijana, sasa tunaendelea na wao, wengine hata wako hapa. Community health promoters wanatusaidia kuhamasisha wananchi, ndio tuhakikishe ya kwamba bima ya afya ambayo itafaidi Wakenya wote, wakiwemo watoto wetu wote, wale wako nyumbani, wale shule ya chekechea, wale wa primary school, wale wa secondary school, watoto wetu wa university, kila mtu atakuwa katika hiyo mpango. Na nyinyi mkijisajili, ndio tutaweza kujua hii zahanati yenu ya kijiji hapa iko na watu wangapi, ndio tuweze kuwapangia madawa, tuweze kuwapangia madaktari, tuweze kuwapangia equipment. And that is why it is important for citizens to register so that we can have proper data to be able to manage our health needs, so that we can know how many health professionals we need in your facility, how much drugs we need in your facility, and how much other equipment and services are required. Therefore, it is important for every citizen to register so that we can have proper data to manage our health requirements. Tumeelewana? Mtajisajili jameni? Wale mumebaki nyuma, kuna watu hapa hawajajisajili. Ogeningo. Mnangojea nani? Kila mtu amejisajili? Muko tayari? Mimi nitaenda kuangalia Uasin Gishu leo imefika kiwango gani. Tunaelewana? Tuko pamoja hapo? Vile vile, mimi nimekuja hapa na niwaeleze Kenya inasonga mbele. Tulisema ya kwamba tutasimamia mambo ya kilimo sawasawa. Tutapunguza gharama ya mbolea, tutaondoa mabroka, tutahakikisha kwamba bei ya maziwa ni sawasawa, tutahakikisha ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Mimi nikiongea na nyinyi leo, nyinyi ni mashujaa wa kuzalisha chakula. Hii Kenya, wale walikuwa wanahangaika na masufuria kwa kichwa kwa sababu bei ya unga ilikuwa imepanda mpaka 240. Sasa bei ya unga ndio hii imeteremka, iko 120, 100, ikiteremka kwenda chini. Ni kweli ama si kweli? Mambo ya sukari, mama hapa amesema hata imefika 80, si ndio? Hapa hii gorogoro siku hizi inauzwa pesa ngapi hapa? Si namna hiyo? Mambo ya sukari ambayo tulikuwa tunaagiza kutoka nje miaka hii yote, sasa wakulima wetu wa sukari wa miwa wamezalisha miwa ya kutosha kwa sababu ya ile usimamizi tumeweka. Kampuni zilikuwa zimefungwa, tumefungua. Mbolea tumewapunguzia bei, wamezalisha miwa ya kutosha. Mwaka huu hatujaagiza mambo ya sukari kutoka nje, wakulima wa Kenya wamezalisha sukari ya kutosha. Nyinyi tuliwaambia bei ya maziwa ilikuwa saa zingine 40, ilikuwa saa zingine 35. Tumeambia KCC sasa walipe 50 shillings to the farmer, wale watu wengine wapate ile marupurupu iko juu. Tunaelewana ama hatuelewani? Na hiyo program tumeisimamia vizuri. Ile maneno ingine ambayo tumefanya ni kuhakikisha kwamba tunasimamia mambo ya chai, mambo ya kahawa, mambo ya avocado. Export ya Kenya inazidi kusonga mbele, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba this country is going to go places, and our interventions, our programs, our subsidy of fertilizer is bearing fruit. Tumekubaliana jameni? Vile vile, mimi nataka niseme nikiwa hapa, vile tulikubaliana pamoja na nyinyi na tukasema masomo ya watoto wetu tuweze kusimamia vizuri. Pale nyuma kulikuwa na taharuki, watu hawakujua hii CBC itaenda wapi, na nikaweka jopo maalum ikapangua mambo ya CBC mpaka tukaweka taratibu ya sawasawa. Leo katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ya hiyo mpango yetu, tumeajiri waalimu 76,000 wapya wa kufundisha watoto wetu. And that is why we have better education outcomes this year. Ile mtihani ilitoka jana, watoto wetu wamefanya bora kuliko mwaka uliopita. Watoto wetu wasichana wamefanya bora kuliko ile miaka iliyopita. Ile masomo ya STEM ya science, Imefanya vizuri kuliko ile imepita mwaka uliopita, kumaanisha ya kwamba our education is marching forward. Ile mauniversity ambayo ilikuwa na matatizo makubwa sasa tumeanza kuyatatua using our new funding model, na ile mambo ingine yote ya mambo ya masomo ya watoto wetu tumeipangia vizuri. Mimi nataka niwaambie Kenya iko imara. Musikubali kuwekewa fitina ya porojo na uongo na watu wa mitandao ambao hawana mpango mbadala na hata hawana mpango yoyote. Za vijana wale wengine wasipotoshwe na wanasiasa wa kuwalipa pesa kidogo ati waweke mapicha ya viongozi ati kwenye makaburi. Mimi nataka niwaambie hawa vijana, leo mtaweka viongozi kwa makaburi, kesho mtaweka WAZAZI wenu kwa makaburi, kesho kutwa mtaweka wenzenu, marafiki zenu ama ndugu zenu kwa makaburi. Siku hiyo ingine nyinyi mtaanza mambo ya mauaji. Umenielewa? Tusonge mbele ama mnasema tusikie hao watu wa story? Tusonge mbele. Tusonge mbele na kilimo. Tusonge mbele na ile kazi ingine yote mmetupatia. Kenya isonge mbele. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie ya kwamba we are marching forward as a nation. We have done our bit in making sure that we stabilize the economy. Pale ambapo kulikuwa na matatizo ya uchumi, nyinyi mnajua dola ilikuwa imepanda mpaka karibu 160 na kitu. Leo dola tumeiteremsha imekuja 120 something. Ni kweli ama si kweli? Inflation ilikuwa 9.6%. Sasa inflation tumeiteremsha chini mpaka imefika hapo 2.7, 2.8, the lowest in 20 years in the Republic of Kenya. Alafu kuna watu wanataka kutuambia ati mambo sijui, mambo sijui. Mimi nataka niwaambie wale ambao wanapangana na mambo ya porojo na uongo, sisi tuko na nyinyi bumper to bumper, na msiongee mapema, mambo bado. Aha, mambo bado. Ama namna gani jameni? Hawa watu wasituletee, and we will not allow them to destroy our country. We will not allow them to spread rumors and falsehood and propaganda against the progress of our nation. We will stand firm. We are going to be focused in making sure we take the destiny of our country forward. Mambo ya housing inaendelea hapa Eldoret. Hapa Uasin Gishu tayari nyumba 7,000 zinajengwa Uasin Gishu. Vijana zaidi ya 3,000 wako kazini hapa Eldoret. Ni kweli ama si kweli? Pale Kidiwa inaendelea, pale Pioneer inaendelea, pale railway station inaendelea, pale Kimumu inaendelea. Na mimi nataka niwaambie masoko vile vile, tulisema tunajenga masoko. Uasin Gishu County, hii county ya Uasin Gishu tumewapatia 2.2 billion ya market, kujenga market 11 mpya Uasin Gishu County. Ile kazi unasema iwekwe Jerus wapi? Nataka Jerus hapa. Mi biik chetia Jerus kale ng'o mang'eri. Okwek biikab Jerus. Mnasema tuweke Jerus moja. Haya, kwa sababu mmesema tuweke Jerus moja, nitatafuta milioni 50 tuweke Jerus. Sawa sawa, tuko pamoja. Bora mufanye biashara, si ndio? Muko na bidhaa ya kuja kuuza, ama nyinyi ni wale wa kufunga duka saa 11? Pale tutaweka stima, tutaweka cold room, tutaweka maneno hiyo ingine. Tunataka biashara ifunguliwe mpaka saa 6 ya usiku, lakini sio biashara ya Sigalame.